Anaingia Suleiman Matola hao. Hii ni ishara kwamba tayari mnyama ameshakanyaga ardhi ya Dar es Salaam, lakini Asha Baraka namuona na sehemu ya wajumbe na sehemu ya wadau na sehemu ya watu wa bodi ya klabu ya Simba wameshawasili. Unaoona sasa ni sehemu ya benchi la ufundi la klabu ya Simba. Unaweza kuona wakiwa na wao wamekwisha kufika maeneo haya. Tazama Benchika, huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Simba akiwa kwenye hali ya majonzi, kwenye hali ya utulivu. Kisugu Saido Ntibazonkiza ni sehemu ya misafara ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi wakiwa wameshawasili hapa. Umeona Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye inasemekana pia ataachwa dirisha hili dogo, lakini umeona pia kocha mkuu benchi. Tunasubiri, bado tunasubiri kuona nani watashuka hapa. Ahmed Ally ndo tunamsubiri sana, kwamba Mwakitalima wamekosa ubingwa, lakini wenyewe wanachekelewa, wanashangilia, wanapuliza vuvuzela. Hii sijaielewa hii. Ina maana hawajali hata kama klabu yao imekosa ubingwa, wao wanasojali kuona wamerudi salama. Hicho ni kikundi cha hamasa cha klabu ya Simba na wao wanawasili kutoka visiwani Zanzibar ambako wamerudi na ushindi wa pili ama wameshika nafasi ya pili. Tazama dansi hilo, tazama rumba hilo la Simba, wanaimba na kucheza, wanakata mayenu, wanadondosha moja moja. Hao ni timu ya hamasa inaongozwa na King Faida, lakini Al-Qaeda namuona kwa mbali hapo tayari. Dude limeshaamshwa hapa. Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed Ally ndo huyo ambaye hakuzungumza chochote tangu klabu ya Simba ipoteze mchezo. Sasa ni muda wake wa kuongea na waandishi. Ahmed Ally akiwa amevaa jezi iliyoandikwa Champions. Ni dhahiri bin shahiri walijiandaa kwa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, ubingwa ambao umeyeyuka kwa upande wa Mlandege. Ahmed Ally anasema nini? Tunasubiri kwa nafasi ya kuzungumza naye hapa. Ahmed Ally kijasho kikiwa kinamtoka, kijasho cha karibu Dar es Salaam hicho. Ehe, wasikie, wasikie. Wasikie, wasikie. Ahmed Ally huyo. Wacha. Huyu ndo Ahmed Ally aliyeshinda tuzo ya mhamasishaji bora wa Mapinduzi Cup 2023-24. Tazama, wala hajali, wala hana hofu, wala hana wasiwasi. Ahmed Ally anatuza wachezaji wa klabu ya Simba hawa huku, wachezaji wa klabu ya Simba hawa huku, wachezaji wa klabu Ali Salum goalkeeper wa klabu ya Simba, wachezaji wa klabu ya Simba John Bocco, Shomari Kapombe, Kennedy Juma, Chasambi, Luis Miquissone, lakini unaweza kumuona Hamis, lakini unaweza kumshuhudia hao ni sehemu ya wachezaji wa klabu ya Simba walioandamana na timu wakiwa wanarejea. Unaweza kumuona Duchu, unaweza kumuona Rabi Shemaloni Fondo, unaweza kumuona Saido Kanuti, Baba Saa, Baba Kale Sar, Baba Saa, bwana huu chuma hicho, rangi anayo. Unamwona Israel Mwenda, Somba Onana, Moses Phiri, Ayubu Lakred, mchezaji bora wa mashindano ya Mapinduzi, na yeye pia yupo hapa. Tayari mnyama Simba amekanyaga ardhi ya Dar es Salaam. Tayari mnyama Simba amekanyaga ardhi ya Dar es Salaam. Sasa ni zamu ya Ahmed Ally. Sasa ni zamu ya Ahmed Ally kuzungumza. Bwana, twende kwa Ahmed Ally mzee wangu. Twende kwa Ahmed Ally sasa. Bwana, sasa chuma Ahmed Ally nichi hapa. Bwana, tunamuona Ahmed Ally akiwa yuko tayari na kupokea. Yuko tayari kupokea. Haya ni mapokezi makubwa. Unamwona Ahmed Ally anaweka dole juu. Yaani dole anamaanisha kwamba ngoma nagwa tu, ngoma shega. Unamwona Ahmed Ally huyo? Huyo ndo ameshinda tuzo ya mtoa hamasa bora wa Kombe la Mapinduzi 2023-24.
Watu ni wengi sana. Mbona imezimwa? Ukizima na mimi unanizima. Unanigusa nimezima.
Tuachie na Simba yetu. Lete mkono. Shika mkono. Shete mkono kama una Simba, lete mkono tuondoke. Lete Hasani watu hao. Juma tulia na Simba yetu. Mtatupiga, mtatuua na Simba yetu. Oya sema ataka masiana, oya dogo. Kakutia kwa defender sasa hivi.
Jean Baleke striker boli, Jean Baleke Otos. Sasa ni zamu ya Ahmed. Flash, flash, flash. Bado. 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 Haya, tunaambiwa bado. Njoo kwa medali serikali. Njoo kwa Mediali. Njoo kwa Mediali. Njoo kwa Mediali. Wa Kombe la Mapinduzi, wana Simba kama amechukua ubingwa wa kombe la, hebu jiulize wangechukua ubingwa ingekuwaje? Tazama wanavyofurahia, mamia kwa makumi wanaimba na kucheza. Mashabiki wa klabu ya Simba wako bulbul, wako bulbul na timu yao ya Simba. Tunaambiwa bado kuna wengine hawajatoka hapa, na sisi ndo tunasubiri msafara uliobakia utoke ili tuweze kuzungumza na Ahmed Ally. Hakuna namna, itambidi tu Ahmed Ally aungurume. Hakuna namna, itamlazimu Ahmed Ally aweze kuunguruma. Hakuna namna, Ahmed Ally atatuacha hivi. Haya sasa, sikia bwana we. Bwana, nataka unipigie picha ya juu ya watu wote waone. Tazama umati huo. Hao ni wapenzi wa klabu ya Simba na vilabu vingine. Wametiririka, hawajali jasho, hawajali hasira, wamekuja kumpokea mnyama Simba. Mapokezi haya sijui yangekuwaje kama kulikuwa kuna kombe. Bila shaka watu wa vyombo vya usalama wangepata kazi sana kuwazuia. Hapa tu mnyama hajachukua ndoo. Hapa tu mnyama ameshika nafasi ya pili. Hapa tu mnyama hajapata ubingwa. Lakini mashabiki wa klabu ya Simba wanaimba na kucheza, wanaruka mayenu madesa, wanaruka, wanacheza jioni. Wacha, wacha, wacha kabisa. Wacha kabisa, wacha kabisa. Wacha kabisa, wacha kabisa. Wacha kabisa. Wacha kabisa. Hapa tunamsubiri nani? Mo Dewji ni yupo. Manake wachezaji wameshapita. Nani kabaki? Nani kabaki? Mlandege amechafua gazeti. Kama Simba angepata ubingwa hapa pasingepalika, pasingekalika. Haya, huyo ni mtaalamu wa kusoma mchezo kwa klabu ya Simba, lakini hao ni sehemu ya stafu wa Simba waliobaki. Bila shaka, bila shaka, bila shaka sasa ni zamu ya kuzungumza kwa Ahmed Ally.
Maiti, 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 buu. Buu, maiti. Buu. Haya, yuko wapi mpiga? Wewe. Wewe ogopa sana kuweka kwenye akati.
Na wao wamekuja kupiga buu. Ikumbuke kwamba wakati Yanga anatolewa dhidi ya APR, mashabiki wa klabu ya Simba walikuwepo hapa na wao waliwazomea wachezaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia leo naona baadhi ya mashabiki wachache wa klabu ya Yanga wako hapa kwenda kuwazomea watani zao wa jadi. Hilo ndo basi maalum kabisa ambalo litambeba Benchika na vijana wake ambao tayari wamepoteza mchezo wao kwanza, na tunasubiri kuona misafara ya wachezaji wa klabu ya Simba, lakini hapa anasubiriwa zaidi ya Ahmed Ally ambaye aliyeyuka katika uwanja New Amaan Complex. Hakuonekana, alikula unyoya, hakuweza kuongea na waandishi wa habari. Je, suti yake alosafiri nayo kwenda Zanzibar ambayo alisema ni suti ya kuchukulia ubingwa, je, ina gundu? Tunataka tupate nafasi ya kumsikia. Hao unaona ni mashabiki wa klabu ya Yanga. Hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga na wanapiga zile buu buu. Huo ndo utani wa klabu ya Simba na Yanga. Hawajai kuwa maadui, hawajai kuwa watu wenye vita, ila wamewahi kuwa na wanaishi maisha ya utani tu. Tazama umati mkubwa. Ukichukua picha ya juu unaweza kuona namna ambavyo hawa watu hawajali mvua, hawajali jua, hawajali joto la Dar es Salaam, lakini wamejitokeza tangia asubuhi na mapema kuwasubiri klabu ya Simba. Simba wanarudi na deni. Simba wanarudi na deni kubwa kwa sababu tayari mashabiki wa klabu ya Simba walitegemea kushuhudia Simba ikirudi na mwali, ikirudi na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Lakini hapo usiku wa jana, usiku wa msiba mzito, usiku wa majonzi kwa mashabiki wa klabu ya Simba, walishuhudia klabu yao wanaipenda ikiraruriwa goli 1-0, goli 1 kwa sinia, goli 1 kwa kiplefti, goli 1 kwa buyu dhidi ya Mlandege. Mlandege inakuwa ni klabu ya kwanza kutoka visiwani Zanzibar kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi back to back. Msimu uliopita waliipasua Singida Fountain Gate na msimu huu wamepasua klabu ya Simba, klabu ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa sana kuweza kubeba ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, lakini riziki haijakuwa kwao. Riziki imekwenda kwa timu ama klabu ya Mlandege kutoka pale pale Unguja mjini town kabisa, kutoka katika visiwa vya Karafuu, visiwa vya Zanzibar. Tumeshuhudia wakiondoka na milioni 100, lakini klabu ya Simba kama nafasi ya pili wakiondoka na shilingi milioni 70. Tazama namna ambavyo mashabiki, tazama namna ambavyo mandhari yamependeza ya bandarini hapa. Basi la mnyama litaondoka na wachezaji wote wa klabu ya Simba, itaondoka na Benchika, lakini pia itaondoka na baadhi ya waandamizi ambao wameandamana na Simba kisiwani Zanzibar. Ahmed Ally leo ni kama madini, akionekana atakuwa ni deal.